Karibuni sana kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Redio yako inaikua kwa kasi sana duniani. Wema na fadhili zake zi pamoja nasi. Tunakuwa dunia nzima. Popote ulipo duniani unatupata vyema, tena kwa njia nzuri, tena njia mufti, tena njia ya kupendeza kabisa. Tunashukuru Mungu maana tunaona akipanua wigo letu na tunatamba. Tunatamba sana na Mungu amekuwa mwaminifu. Popote ulipo, unapokutana na posta zetu, unapokutana na video zetu, unapokutana na link yetu yoyote pale, unaingia tu ndani ya Radio Fortune Africa na Mungu wa amani anakubariki sana. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na ndani ya Radio Fortune Africa na ndani mwa kipindi kizuri kabisa ni Kwa Neema Tu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumapili saa 11 mpaka majira yale ya saa 4 asubuhi. Bwana amekuwa mwaminifu kwetu na tunashukuru sana. Tumeandaa madhabahu na ibada ilipoanza, tunaamini Mungu popote ulipo pia nawe unabarikiwa. Maana madhabahu haya yapo hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya wote ambao watapata nafasi ya kutusikiliza. Tukuzwe Mungu Baba, tupae neema na neno litadumu milele. Wakati vitu vingine vyote vinapita, neno hili linasalia limesimama imara. Nukuu hii nzuri kabisa tulionayo ni kwa ajili yako. Tumejisongeza hapa ili upate nafasi nzuri ya kutufuata popote ulipo. Tunataka tusonge nawe katika mnara wa rehema. Mnara wa rehema ni kwa ajili yako, na tunajenga juu ya mnara huu tukiamini kwamba Mungu hatatuacha, atatulinda na kutubariki milele. Maandiko yanasema hivi: na kadri ya neema ya Mungu naliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi, mwenye hekima, naliuweka msingi, mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani na yake Kristo Yesu. Lakini kama mtu akijenga juu yake msingi huu kwa dhahabu au fedha au mawe au dhamana au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu i dhahiri, na maana siku itathibitisha, na kwa ajili ya ufungufu wa neno lake kazi ya kila mmoja itapimwa kwa moto. Moto ule ijaribu kazi ya kila mmoja. Basi ikiungua ama ikiteketea atapata hasara, bali ikikosa kuteketea atapata thawabu. Na hiyo kazi yenyewe ataokolewa, si kwa moto bali kwa moto tu. Mungu alibariki neno lake. Nashukuru sana kwa sababu ya neno hili ambalo tumelisoma majira haya ya asubuhi, ya kwamba kila kazi tunaifanya itapimwa kwa moto na itakuwa dhahiri. Naamini katika ujenzi hakuna msingi mwingine uliowekwa isipokuwa ule uliowekwa wa Kristo Yesu, maana ndiye aliyeweka msingi thabiti na kila mtu anajenga juu yake. Haijalishi unajenga kwa dhahabu, unajenga kwa mawe, unajenga kwa simiti, unajenga kwa matofali, unajenga kwa nyasi, unajenga kwa miti, haijalishi unajenga kwa makaratasi. Kilicho cha maana, kazi hii unaifanya itakuwa dhahiri, itakapopimwa kwa moto, ikiteketea utapata hasara, bali ikifaulu utapata thawabu. Na ndio nasema hivi katika neema ya Mungu ya kwamba Bwana tusaidie, hata wale wanaojenga kwa mawe tuwapende, na wanaojenga kwa makaratasi pia tuwapende. Siku zote tuvumilianeni katika safari tunapojenga juu ya msingi huu, ya kwamba uvumilivu ni jambo la maana sana wakati watu wanajenga katika msingi huu. Jambo la pili tena, ni lazima tuwe na subira. Kusubiri si jambo baya kwetu, ya kwamba tuishi tukisaidiana, kubebana na kusaidiana katika safari hii tunapojenga katika msingi huu. Na jambo lingine, tuwe na imani katika ujenzi juu ya msingi huu, ya kwamba tuamini Kristo alitupa nafasi ya kujenga juu ya msingi huu, na nafasi aliyotupa ni ya dhamana sana, tena ya kupendeza. Naona anasema haijalishi kama wanaojenga juu ya msingi huu wanatumia mawe, wanatumia dhahabu. Naona anasema lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huu au dhahabu au fedha au mawe au dhamana au miti au majani au manyasi, kazi hiyo i dhahiri na itathibitisha siku atakaporejea Kristo. So siku zote tupendane, kwa wale wanaojenga kwa nyazi, kwa dhahabu, wanaojenga kwa mawe, tuwapende wote, tupendane katika safari ya ujenzi. Moyo wangu natamani ya kwamba unapojenga juu ya msingi huu, Bwana akusaidie kupa hekima na maarifa, maana hapana msingi mwingine uliowekwa isipokuwa uliowekwa na Kristo Yesu. Sisi tuko hapo kujenga juu ya msingi ule, ya kwamba hata tuwe na hekima na maarifa kiasi gani, lazima tutajenga kwa msingi aliowacha Kristo. Basi tunapojenga katika mnara huu, jambo la kwanza siku zote ninakukumbusha, Kuwa na upendo na wenzio mnaojenga katika msingi huu. Jambo la pili, kuwa na uvumilivu mnapojenga juu ya msingi huu, vumilianeni na kulindana katika safari, maana ni mwito tulioitiwa. Jambo la tatu, muwe watu walio na subira ya kwamba tunafanya kazi hii tukimsubiri aliyeweka msingi atakaporejea tupate neema mbele zake. Na jambo la nne, tunapojenga juu ya msingi huu, kuwa na imani. Na haijalishi unajenga kwa njia gani, cha maana unaojenga uwe na udhabiti ya kwamba kazi yako itakapopimwa kwa moto itafaulu na itapata thawabu. Maana kazi kila mtu atapata thawabu siku hii atakaporejea Kristo. Ifanyeni kazi hii kwa moyo na utulivu, na Mungu atawabariki sana. Asante, na ni Mnara wa Rehema na Mathew Ndeva ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Asante kwa wale ambao wanasema na kituo hiki kifedha na kimaombi. Mungu awalinde, awatunze, awabariki kabisa. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Barikiweni sana mnapoendelea kusimama na kituo hiki. Asanteni tunapojenga juu ya mnara huu. Asante na kwaheri.